Mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Alhak Benchikha, kocha huyu kutoka nchini Algeria, ameweza kuzungumza kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kwamba ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana miguuni kwake, lakini na bado wanasimba bado hawajaenjoy ubora wa mchezaji huyu Clatous Chota Chama, kutokana kwamba Benchikha alipoulizwa na waandishi wa habari alizungumza kwamba Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ni mzuri sana anapokuwa one against one na mchezaji wa upinzani, ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Na Benchikha akasema kama vile anakuwa na madini kwamba mchezaji huyu kwa kitu tu watu ambacho wameshawahi kukiona kwamba bado kuna vitu vingi sana Chama ambavyo bado hajavifanya kwa kiwango alichonacho. Na tunakumbuka aliposimamishwa mchezaji huyu Clatous Chota Chama, kwa mujibu wa taarifa ambayo klabu ya Simba waliweza kutoa, walizungumza kabisa kwamba ombi la kocha Benchikha ambalo lilichangia kwamba alikuwa anamhitaji kwenye kikosi pia lilichangia ya wao klabu ya Simba kuweza kumsamehe Chama kutoka kumpeleka kamati ya maadili, ikapelekea wao kama viongozi wakawa na nguvu na kuweza kumruhusu mchezaji kujiunga na kambi. Na inawezekana ni kweli kwamba Benchikha ameshamuona mchezaji huyu Clatous Chota Chama kwamba kuna vitu ambavyo kwenye miguu yake ana kitu, labda ni mambo tu ya matatizo ya labda ya uwezi juu labda ya kisaikolojia ndio ilikuwa inamsababishia asiweze kuonyesha kiwango kizuri, lakini yeye Benchikha anamtengeneza Chama kuwa mchezaji hatari zaidi. Na tuliona goli la Chama alipofunga aliweza kumuita na kwenda kuzungumza naye, na mara nyingi Chama alikuwa anaitwa sana na Benchikha kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, anakuja anazungumza naye, na inawezekana ndio vile vitu tulikuwa tunaona alikuwa anampa nafasi Chama ya kucheza sana pembeni kwamba ili aweze kuingia kati, na tulikuwa tunaona namna alivyokuwa anawasumbua mabeki wa Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo inawezekana Benchikha kuna vitu vingi kaviona kwa Chama, na ndio maana yeye alitumika kuweza kumsamehe kuweza kurudi kwenye kikosi ili aweze kumsaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Na tumeweza kumuona Clatous Chota Chama ni kama vile amezaliwa upya tokea alivyosamehewa na klabu ya Simba kwenye mechi zote ambazo wamecheza kwa hivi karibuni. Chama amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenye mechi zote ambazo pamoja za ligi pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa Chama ndani ya kikosi cha Simba unavyozidi kuongezeka na kocha Benchikha anavyozidi kumwamini na kumpa confidence, kwa sababu kumwamini kwake kama kocha anamuita mchezaji muda wote, anazungumza na mchezaji, anafunga, anaenda kumsalimia, maana kuna kitu ambacho kipo wanaongea hawa wachezaji kwamba kocha alishajua kwamba Chama ndio mchezaji muhimu kwa upande wake, kwa hiyo lazima amtengeneze ili aweze kuingia kwenye mfumo vizuri na kuweza kumsaidia kwenye matokeo ambayo yeye kama kocha anahitaji, kwa sababu tunajua ukubwa wa Benchikha, yeye anataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa na tayari ameifanikiwa kuweza kuingia, na watu wengi wanasema kwamba hata ile mechi ya ASEC Mimosas ya kwanza, endapo tu angekuwepo kocha Benchikha, inawezekana ASEC Mimosas kwa Mkapa angefungwa na Simba hili kundi angeweza kuongoza, lakini ndio hivyo kwamba tayari Simba ilikuwa bado, kwa sababu Benchikha amesimamia mechi tano za klabu bingwa barani Afrika na akapoteza mechi moja dhidi ya Wydad Casablanca tena dakika za mwisho, na tuliona timu ilivyocheza mechi ile kwamba ilikuwa ni kwa ubora zaidi, kwa sababu waliweza kupoteza, lakini ndio hivyo kwamba dakika za mwisho concentration wachezaji waliweza kusahau. Lakini tunaangalia ubora ambao timu ya Simba wanakuwa nao kwa hivi sasa, kwamba miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na defensive ngumu ya kuweza kufunga kwa hivi sasa ni pamoja na timu ya klabu ya Simba kwenye timu hizi za kimataifa, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza sana vizuri kwa kujilinda. Kwa Benchikha kuna kitu ambacho amekiongeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Asante kwa kuifuatilia The Home of Sports. Sisi tutaendelea kukupa habari za kimichezo.